Mambo vipi?
Mbona kama unafurahi hivi?
Najua kitambo sana tujaonana nini, ndo burudani ndo tunatuunganisha kama hivi, tumetoka kuangalia game. Lazima niwe na furaha.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, ni siku nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuiona siku kama ya leo, burudani kama zinaendelea.
Tegemea matokeo kama hayo uyategemea?
Of course mimi binafsi nilitegemea kwamba kutakuwa kuna idadi kubwa sana ya magoli kwa sababu Yanga huwa wana desturi hiyo ya kufanya vitu vikubwa sana. Ukiangalia kwenye approach ya Gamondi alio ameingia nayo leo, wengi line hapo waliiona kama iko tofauti kidogo, lakini yeye Gamondi huwa anajua nini ambacho anakifanya. Yote kwa yote, naweza kwanza dakika 45 za kwanza naweza nikawasifu sana CBE. Waliingia na approach yao nzuri sana, kuwa wengi nyuma ya mpira na walifanikiwa kuwakaba Yanga, kuwapunguza wingi wa magoli katika kipindi cha 45 za kwanza. Waliwini katika hiyo, lakini yote kwa yote walipofungwa goli zuri na Clatous Chota Chama, lakini akaja afu ya pili wakaja kuona kwamba hakuna kitu ambacho kwamba wanakipoteza. Ukiangalia kwanza kocha wao kabla ya mechi alifanywa interview akasema kwamba hatuna uhakika wa kuvuka. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja ina maana walikuwa hawana asilimia kubwa kwenda kufuzu katika group stage. Kwa hiyo Yanga kipindi cha pili walikuja tofauti kidogo. Gamondi akaja akamtoa Pacome Zouzoua, akamuingiza mtu kama vile unavyo nani AZIZI KI, akamtoa Yao Kouassi, akamuingiza Nkane. Si unaona, akaja akamuingiza Duke Abuya, akamtoa Max Mpia Nzengeli. Maana yake ni kwamba aingie a dominate sana kwa sababu jamaa ni wazuri sana kwenye kuchezea mpira sana. Kwa hiyo aliingiza watu ambao wakuweza kuziba mianya, Mudathiri haya, Duke Abuya. Ukimwangalia Aziz Ki ni watu ambao wote wana asilimia kubwa kwenda ku train kwenye maeneo mengi ya kucheza mpira, si ndivyo? Kwa hiyo Yanga walimudu katika eneo la katikati na unakuta idadi kubwa ya magoli kipindi cha pili iliongezeka kwa sababu kuna ufanisi mwingi. Chama yupo ndani, unamwangalia Aziz Ki yupo ndani, Mudathiri ya haya, Duke Abuya. Kwa hiyo nishati kubwa ya uzalishaji kwenda kuwapush, kuwa place CBE walilainika, idadi kubwa magoli milioni 30 kibindoni Yanga wamechukua. Kwa hiyo ni pongezi kubwa Yanga kuingia group stage kwa sababu wanaenda kutengeneza nafasi nzuri ya sisi kuingiza vilabu vingi katika ligi yetu kwenye namba zetu ambazo zinaturuhusu CAF.
Watu wanasema kiwango cha Clatous Chota Chama, unahisi ni kile kile alichokopo Simba ama kuna sehemu kuna shida au kuna kitu kimepungua?
Ni mwendelezo ambao anaofanya sasa hivi Clatous Chota Chama, unaweza ukasema ni yani ni class C. Yani daraja lake ni C kwa sababu kila anachokifanya sasa hivi Mbwana Ali Samatta ana goli 21. Clatous Chota Chama ana goli 22 katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ukiangalia so far ni mchezaji ambaye ana consistency nzuri sana katika, yani huku ndo sehemu ambayo Clatous ndo amezaliwa ili kufanya vizuri zaidi kwenye tournament za CAF. Yote kwa yote ni mchezaji ambaye hivi anavyofanya Yanga tayari alishafanya Simba kwa ubora huu huu ambao tunaona. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye analinda kiwango chake kile kile toka yupo Simba na anafanya mwendelezo akiwa Yanga. Mimi no doubt yoyote kwa Clatous Chota Chama, bado namheshimu, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kukupa matokeo. Angalia jinsi gani ambavyo anavyokwenda kufunga goli la kwanza, utulivu mkubwa. Unaweza ukasema mpira ni rahisi unapomuona Chama, lakini ingia wewe kafanya vile vitu ambavyo anafanya Chama. Ni Alice na Mbingu brother. Kwa hiyo angalia ameingia kwenye 18, anakishi kama anapiga golikipa anakwenda anakula nyasi. Anakishi beki anakwenda anadondoka, anaisukuma taratibu inaenda kugonga nguzo inaingia ndani ya nyavu. Kwa utulivu wa Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye tunahitaji kuwa naye, na pia kama ikiwezekana hata sanamu pia apewe pale Jangwani, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya vizuri kila mtu. Naongea hivi kwa sababu mimi huwa napenda mpira na nasifia kitu kizuri. Hiki kitu kizuri hata angekifanya mchezaji yoyote, sio Yanga, sio Simba, hata angefanya mchezaji wa Mashujaa ningemsifia. Kwa hiyo umenihoji ili niongelee mpira. Kwa hiyo lazima nikiongelee kile kitu kilichofanyika kwenye mpira ndani ya dakika 90. Kwa hiyo yote kwa yote Yanga wamedeserve kuingia group stage kwa kiwango ambacho wamekiendeleza, kwa sababu mtu anakasema kwamba Yanga amekutana na timu dhaifu, si ndivyo? Tumesha kuwaona TP Mazembe msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, TP Mazembe amepigwa ndani nje, si ndivyo? Amekuja Belouizdad, Yanga amefungwa goli 3, wakaja Belouizdad hapo amefungwa goli 4, Yanga akaqualify kwenda makundi. Yote kwa yote Yanga kushinda mechi hizi huwa habahatishi, ni kwa sababu ya kiwango chake bora na quality nzuri ya wachezaji. Wachezaji wanajituma.
Kwa asilimia kubwa. Light ingelikuwa wachezaji wa Yanga hawajitoi kwa asilimia kubwa, hata Chama lile goli la kwanza singelifunga, na lile limekuwa ni chachu kama ufunguo wa kuweza kupata idadi kubwa ya magoli kwenye mechi ya leo.
Watu wanasema kwamba Young Africans wamecheza na mchekea, timu ambayo haina historia yoyote kwenye soka la Afrika, haina hiyo quality ambayo Young Africans labda wanayo. Bado watu wanasema kwamba hajapata mpinzani sahihi kutokana na kiwango ambacho wao wanacho. Unaungana na mtu akitoa hoja kama hiyo, unaungana naye?
Namuona kabisa huyu ni mtu ambaye analeta usimba na uyanga. Ukishaleta usimba na uyanga kwenye swala la kujadili mpira, basi hauwezi kuongea kitu ambacho kinasimama. Ukiangalia Tripoli di Rwanda wametolewa na Maniema. Ukiangalia performance Rwanda wako juu kwa Maniema, lakini angalia jinsi gani leo hii wachezaji wanagoma hadi kutoka uwanjani. Hawaamini kile kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba hawa CBE ni mchekea, kivipi? Inatakiwa waje na hoja kwamba hawa ni mchekea, aidha ni kweli ni underdog kwa Yanga, lakini unapokutana na mpinzani ambaye kwenye nchi yake ni bingwa, upo saizi naye moja kwenye mashindano ambayo yameandaliwa na CAF, lazima umheshimu na uingie na discipline na uingie na plani ambayo wewe una hakika kabisa hii inaenda kunipa matokeo. Ukienda na ile dhana kwamba mimi naingia kwa mazoea, basi hauwezi kufanya vizuri kwenye soka. Soka lina procedure zake. Kwanza lazima umheshimu mpinzani. Uingie na falsafa kwanza, ujue mpinzani wake nitaingia na mbinu gani za kwenda kumkabili. Mwisho wa siku unaenda kupata matokeo. Usikalili. Kwa hiyo wanaoongea hivyo kwamba huu ni mchekea, mimi sidhani kwamba wanaongea kisoka zaidi. Huwa wanaongea kimahaba kwenye mambo ya Simba na Yanga. Hivi vitu ndio huwa tumeshakuzoea sana. Lakini mtu akihitaji kuongelea mpira hawezi kuongea vitu kama hivyo.
Bwana Sam, watu wanasema Yanga hii ya Stephane Aziz Ki kuna maana kubwa sana ya Aziz Ki kumbakisha nchini baada ya Young Africans kupambania usajili wake kwa mara nyingine kuelekea msimu huu na kumbakiza kwenye ardhi ya Tanzania.
Naam.
Hii ndio thamani ya kile ambacho Engineer Hersi alikiona kumbakisha Aziz Ki, ama bado ile quality ambayo watu wengi waliona msimu uliopita bado haijasogelea quality ya msimu huu wa kile ambacho wamekifanya kwa mechi ambazo wamecheza kwa siku za hivi karibuni?
Kitu ambacho tulishawahi kuongea mimi na wewe Baraka kupitia S500 kwamba usajili ambao Yanga wameufanya mzuri ni kuwabakisha wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye ligi iliyokwisha. Kwa sababu ukiangalia maplayer wake wote ambao wameisababishia kuifa mafanikio makubwa Yanga wamebaki na kwenda kufanya nyongeza ya wachezaji, sio usajili ambao kwamba umetingisha sana, labda kufanya kwamba maboresho makubwa sana, hapana. Wameenda kufanya maboresho mazuri katika usajili ambao wamefanya kwa Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube na Shadrack Boka, si ndivyo? Kwa ni maeneo ambayo wamekwenda kuziba mashimo kwamba walishindwa kwenda nusu finali kipindi wanakutana Mamelodi, walifeli kwenye eneo gani? Kuna baadhi ya wachezaji walikosekana kwenye ile mechi. Namzungumzia Pacome, ya Okwasi pamoja na Aucho. Kwa hiyo ilikwenda kuonekana kabisa Yanga kuna missing kutokana na wachezaji ambao walikuwa hawapo. Kwa wamefanya maingizo ya wachezaji. Hawa wachezaji ukimzungumzia Aziz Ki, ukimzungumzia Clatous Chota Chama, ni quality players, wa wachezaji wazuri ambao wanaweza kuipa timu matokeo wakati wote. Kwa hiyo mimi kitu ambacho uongozi wa Yanga, management, benchi la ufundi pamoja na mashabiki waendelee kuwa support wachezaji wao, kusapoti uongozi. Hali kadhalika hiki ambacho wanakifanya wanahitaji pia mashabiki support kutoka kwa mashabiki, kwa sababu ukimwangalia Chama kuna mambo mengi sana aliongeleka kwenye mechi ile ya awali wakati wanacheza na wanacheza na kwenye mechi zao za pre-season South Africa, Chama aendani sijui na nini, lakini Chama anasikia, Chama anasoma mitandao ya kwamba kuna vitu vingi vinaongeleka.
Chama.
Yote kwa yote, mimi naamini wachezaji wanaenda kuipambania Yanga na kuipa matokeo ambayo management, mashabiki, benchi la ufundi wanahitaji.
Tumalize na hili hapa. Simba ubaya ubwela. Bwana Sam, mbona kama umetabasamu uliposikia neno
Naam. Ukiniongelea ubaya ubwela nafurahi kwa sababu
tulivyohamia kwa Simba, mbona kama umetabasamu kidogo?
nimefurahi unapozungumzia Simba, mimi ndo chama langu.
Kwani Simba inachekesha?
Hapana, hapana.
Kwani kuna shida yoyote?
Hakuna shida Simba.
Kwani wana mlima mkubwa kufuzu makundi?
Ukizungumza Simba kufuzu makundi ni jambo ambalo limeshazoeleka. Simba Sports. Sure, Simba haiko huko tena kufikiria kuingia group stage. Hilo mimi sina doubt yoyote. Ila Inatakiwa wawe na discipline kubwa sana kuwaheshimu Tripoli, kwa sababu ukiangalia Tripoli ni underdog kwa Simba, lakini ukiangalia wachezaji wana timu nzuri. Kwa hiyo Simba kinachohitajika wasiende kukalili yakatukuta yale ya Jwaneng Galaxy.
Na Utisongo
Na achana na Yud Songo, Jwaneng Galaxy, kwa sababu ni mechi ambayo mimi kwangu iliniumiza sana. Tumetoka kushinda goli 2 Alafu tunakuja nyumbani tunaruhusu goli 3-1.
goli 2-0 ugenini.
Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikwenda kuwaumiza Watanzania wengi, ikienda kuwaumiza wanasimba wengi wa ndani na nje ya mipaka.
Sare yote ya magoli Tripoli anaenda.
Naam. Kwa hiyo kinachohitajika ni kuhakikisha Simba kwanza sio kufunguka. Tucheze kwanza, tuwaheshimu, kwa sababu Tripoli ni timu nzuri, ni timu ambayo inaweza ikatupress na kuweza kupata goli. Kikubwa mimi naamini kabisa Simba tuna asilimia kubwa kwenda kuvuka group stage kwa sababu ninaangalia kwanza status. Ukiangalia nje kwenye makaratasi Simba imesha qualify. Kwa sababu ukiangalia status ya Simba kwenye group stage huwa sisi tunakwenda zaidi ya miaka 6 hatujawahi kufeli. Kikubwa ni kuhakikisha tunaenda kupambana kwa asilimia kubwa ili kuweza kuvuja jasho na damu, wachezaji wajitoe kwa asilimia kubwa ili tuweze kwenda wakaipambanie bendera ya Simba hata na bendera ya taifa, kwa sababu tunawategemea kwa asilimia kubwa wachezaji. Tunaombea afya njema, waamke kesho ili waweze kutupambania na kuweza kupata matokeo. Wewe unafikiri baba tukitolewa sura tutazificha wapi? Wewe uogopi baba? Wewe uogopi?
Umesikia habari za Elie Mpanzu huko?
Tayari.
Kasai.
Tayari na mtu atakatwa kichwa pale. Wewe umemsikia msemaji? Anakwambia Simba sio hospitali. Kama wewe unaumwa sisi hatukuhitaji, tunakata kichwa mtu anaingia. Umemsikia msemaji wetu? Yaani hana huruma.
Kasema Simba yuguzi wagonjwa.
Simba sio Muhimbili wala sio Aga Khan. Kwa hiyo anamzungumzia mtu anaitwa Ayubu Lakledi.
Kwamba
Ya kwamba yeye awapishe endapo mpaka Januari.
kama mlivyomla kichwa Manula. Baadaye mkamrudisha.
Hatari. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaendelea Simba. Swala la Elie Mpanzu, klabu yangu bado haiko official kwenye kumtangaza.
Sawa.
Lakini tumesikia kwamba tayari wameshamalizana na Simba Sports. Ila mimi naongea kama tetesi. Ila Simba wana page yao, wana app, Watapost.
Watapost.
Ila kila Mtanzania, kila mpenda Simba, kila mfuatiliaji ndani ya Simba Sports, tutakuwa tutaona kitu ambacho ni official, tutakiongelea na tutakuja kukiongelea kwa mpana zaidi.
Naamini. Haiwezi kuwa story kama zile za Manzoki zile.
Ndio maana mimi nasema kwamba kwenye tetesi, huwa tetesi ina option mbili, kuwa kweli au sio kweli.
Manzoki.
Kwa hiyo tuendelee kuishi kwamba Simba tunamhitaji Elie Mpanzu. Kwa hiyo hizi tetesi tutazipata ikiwa kweli. Mimi naitwa Sam Simba. Huaga siongeagi nyeusi nikaisema nyekundu. Kwa hiyo yote kwa yote siwezi kuongelea kitu ambacho bado sio official. Simba ina page, Simba ina app ambayo inatangaza kwamba tuna 1 2 3 ambao sisi tunahakiki kwamba sasa hivi Simba inaishi kwenye tukio fulani. Kwa hiyo bado sio official, hatuwezi kuiongelea kuhusu Elie Mpanzu. Naam.
Bwana Sam, shukrani sana bwana.
Bwana poa ndugu yangu.
Next tutakutana kesho, kesho tutakuja kwenye mechi.
Kama kawaida.
Au sio?
Mimi si mwanalunyasi. Ubaya bwana.
Unataka Sam mwanangu. Bwana tumalize bwana na ili hapa. Wana Simba unawaambia nini?
Wana Simba sisi tupendane. Tupendane sisi wote ni wana Simba, tusibaguane.
Wote ni moja.
Ila Ahmed Ally anawabagua sana mashabiki wa Simba.
Kwa nini?
Anawavuta wengine, wengine anabakiza. Kwa hiyo hii haleti picha nzuri. Kuna wengine sisi tunaiongelea Simba kwa uzuri. Kwa sababu mimi sio chawa. Mimi naongea ukweli wa Simba, ninaongelea ukweli wa mpira.
Simu haziiti.
Simu. Kwa hiyo mimi naamini kesho tutakutana. Tutakutana mwanangu Benjamin.
Basi hamna noma.
Hamna noma bro.
Hamna noma.